Basi muhimizaneni kushiriki ibada tukufu ya kupatwa, swala ya kupatwa, kwani kufanya hivyo ni suna kwa mafunzo ya Mtume. Je, ulishuhudia kupatwa kwa mwezi juzi Jumapili ukiwa wapi? Hali ya kupatwa kwa mwezi ni tukio linalotokea wakati dunia inapita kati ya jua na mwezi na kusababisha kivuli cha dunia kuwa katika uso wa mwezi. Bila shaka ulipata nafasi ya kushuhudia utukufu huu wa Mungu. Na je, haujambo? Karibu tena kwenye kipindi hiki kinachoangazia masuala mbalimbali yanayohusu taasisi ya Fountain Gate Academy Tanzania. Na leo FGA TV itakuletea mkusanyiko wa matukio ya Tanzanite Pre-Season International Tournament iliyomalizika wikiendi iliyopita pale Babati, rekodi zilizowekwa, historia na matukio mbalimbali ya kusisimua. Lakini bila kusahau tutagusa na kuangazia mambo mengine mazuri yaliyojiri ndani ya taasisi yetu. Mimi ni Ruqayya binti wa Mbugita. Zilikuwa ni siku 8 zilizojaa shauku na bashasha, siku 8 ambazo ziliubadilisha kabisa mkoa wa Manyara na wilaya ya Babati. Soka liliunganisha jamii kila kona ya mkoa huu, kutoka Mbulu hadi Kiteto, kutoka Hanang hadi Magugu. Watu walikusanyika kwa hamasa wakiunganishwa na mchezo huu pendwa. Kwa mara ya kwanza Babati ikawa kitovu cha burudani ya kimataifa. Timu 10, jumla ya wachezaji zaidi ya 250 ziliwasili kushiriki kwenye mashindano haya ya kipekee.
Wanakuwa salama Dodoma Jiji. Hey.
Sita zikitokea kwenye ligi kuu bara: Namungo, Tanzania Prisons, Dodoma Jiji, Coastal Union, Tabora United pamoja na wenyeji Fountain Gate FC.
Yule amepatikana ambaye alikuwa anatafutwa kupelekewa, wako ndani ya box. Fountain Cave nzuri sana ile, goalkeeper anakwenda kufanya double save.
Na si hao tu, wageni kutoka mbali pia walikuwepo. City FC kutoka Abuja, Nigeria, JKU kutoka Zanzibar na TDS timu ya vipaji chini ya TFF.
Yakobo, Yakobo wana level scoreboard.
Hapa kila mchezo ulikuwa zaidi ya dakika 90 za mpira, ulikuwa ni kipimo cha maandalizi ya msimu mpya, ulikuwa ni jukwaa la kuonesha kipaji, nidhamu na mshikamano wa kijamii.
Kwenye mikono yake right back Yakub Amur Bakari anawarejesha katika mchezo JKU.
Na ndani ya viwanja kila dakika ilihesabika, miguu ilisakata dimba, sauti za mashabiki zikilipuka na historia mpya ikiandikwa kwa Manyara. Lakini zaidi ya ushindani, Tanzanite Pre-Season iliwaunganisha watu, iliweka kumbukumbu za kudumu, iliwafanya wakazi wa Manyara waamini ndiyo tunaweza kuwa kitovu cha michezo ya kimataifa.
Wow! Bao safi kabisa, bao la tatu anaandika Tabora. Adam Omar Adam Krasi anasema anasafisha. Aliachia ile kwa utamu kabisa, akawekewa tena, akasema hapa hapa, pasi aliyopewa ile ya kucontrol control sana, akaiunganisha moja kwa moja bila kuchelewa.
Inawezekana mpaka sasa haujanipata vizuri. Hapa nazungumzia mechi 15 zilizochezwa kuanzia Oktoba 31 na kufikia tamati kwa mchezo wa fainali Septemba 7 ndani ya uwanja wa Tanzanite Kwaraa.
Abushiri amemchukua.
Fainali iliyowakutanisha Namungo ya Tanzania na City FC kutoka Nigeria. Mashindano haya yalizigawanya timu kwenye makundi matatu: B na C.
Singunya ameidaka kama ilivyo, kasema hapana, haiwezekani. Wangoi.
Kundi A lilikuwa na timu za Fountain Gate FC, Aka Eagles Sports Club na Tabora United, wakati kundi B lilikuwa na timu za Tanzania Prisons, Dodoma Jiji na Coastal Union, na kundi C lilijengwa na timu za Namungo FC, JKU FC, City FC Abuja na TDS. Kickoff ilikuwa ni Oktoba 31. Zilichezwa mechi mbili za ufunguzi. Mechi ya mapema ilikuwa ni kati ya Dodoma Jiji na Tanzania Prisons iliyomalizika kwa sare ya goli 1-1.
Lakini Yasin Mgaza amepishana nao na kwenda nje.
Huku mechi saa 10 jioni ilikuwa ni kati ya wenyeji wa mashindano hayo Fountain Gate FC ambao walimenyana na Tabora United, na isivyo bahati wenyeji walipoteza mchezo huo kwa magoli 2-0 na ikawa imewaweka kwenye hatari ya kutokwenda nusu fainali.
Aka Eagle Sports Club dhidi ya Fountain Gate Football Club. Jonathan Abakuk, mpira umeinuliwa uende mbali ule, amepatikana ambaye alikuwa anatafutwa kupelekewa, wako ndani ya box. Fountain Cave nzuri sana ile, goalkeeper anakwenda kufanya double save. Double save.
Kwa kuwa zilitakiwa timu 4 tu zipite kwenda nusu fainali, kwa maana kwenye makundi ambayo yalikuwa na timu 3 zilitakiwa kutoa timu moja moja, na lile kundi C ambalo lina timu 4 lilikuwa linatoa timu 2 kwenda nusu fainali.
Amani Ruben.
Na ndivyo ilivyokuwa, kwani Tabora United walikata tiketi ya kwenda nusu fainali baada ya kuwafunga Aka Eagles kwenye mchezo wa pili na kuwaacha wenyeji Fountain Gate FC wakiwa hawana chaguo, licha ya kuwa na wao walichapa Eagles kwenye mchezo wa pili. Tabora United ikawa timu ya kwanza kwenda nusu fainali ikikusanya jumla ya alama 6, huku kundi B Dodoma Jiji waliibuka vinara wa kundi hilo wakivuna alama 4, wakifuatiwa na Prisons waliopata alama 2 na Coastal Union wakimaliza na alama 1. Kwa upande wa kundi C, Namungo waliongoza kundi wakiwa na alama 6, City FC wakifuatia wakiwa na alama zao 4, huku JKU na TDS wakishika nafasi ya 3 na ya 4 baada ya kulingana alama ambazo kimsingi ziliwafanya waage mashindano.
Ya kikatili mno, lakini jaribio la kutoa pass kama assist likashindikana, mpira ukamrudia tena Amani Ruben mbadala wa Abdul Ismail. Hii ni super sub, bao moja mujarabu, bao tamu, bao zuri, na akahitaji kusikia kelele za furaha kutoka.
Huku Namungo na City FC wakitinga nusu fainali wakiungana na Dodoma Jiji pamoja na Tabora United. Kabla ya kutazama mechi mbili za nusu fainali, naomba nikurudishe nyuma kidogo kwenye matukio muhimu yaliyonogesha mashindano haya.
Wamelazimika kulala, kuna nyuki wametokea uwanjani baadhi ya maeneo na wachezaji wanalazimika kulala pia, nyuki wanapita. Piga picha hapa, amechukua tahadhari mapema, hizo ukaona ni maigizo hivi ama ikakuchekesha. Kulala imekuwa ni mtihani kwa Zawadi Yusuf, mwamuzi na msaidizi nambari 1, chagua yeye kupiga magoti kisha kushusha mwili chini. Wapo walioingia chini ya mabenchi kabisa. Kikuvamia uvunguni huko unatokaje?
Tukio la kwanza ni juu ya sherehe za ufunguzi wa mashindano yenyewe zilizofanyika Septemba mosi, sherehe zilizoambatana na kuonesha logo za timu zote 10 zilizoshiriki, kuonesha kombe lenyewe lililokuwa linagombaniwa, medali na zawadi binafsi kwa maana ya tuzo za kipa bora, mchezaji bora na mfungaji bora wa mashindano.
Mkoa wa Manyara Marfa, lakini pia rais wa Fountain Gate Jafet Makau Rasi, pamoja na mwenyekiti katibu wa chama. Hizi Zawadi binafsi, individual trophy, ambazo zitashindaniwa ama zitakwenda kwa wachezaji ambao watafanya vizuri. Zoezi linalofuata ni mwakilishi wa mgeni rasmi kwa maana ras atakwenda kufungua kombe letu akiongozana na Rais Japhet Mboto Makau wa Fountain Gate, lakini pia Chidi Okonkwo, mmiliki wa City FC Abuja, mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Manyara pamoja na katibu wake. Na tayari mwakilishi wa mgeni rasmi kwa maana ya mkuu wa mkoa wa Manyara tayari kashakabidhi kombe, na kombe sasa litakwenda kwa legend mzee wetu Mzee Mkombozi. Dada, tupikie kombe kwa Mzee Mkombozi. Kwa hilo ndio kombe ambalo litashindaniwa kwenye mashindano haya.
Tukio la pili linamhusu Bibi Christine ambaye ni mstaafu wa jeshi la magereza, mzaliwa wa Same Kilimanjaro, akiwa ni Mpare aliyezamia kwenye mkoa wa Manyara tangu miaka ya 50. Bibi huyu kwa mujibu wake yeye mwenyewe anasema huu ni mwaka wake wa 100, na licha ya kuwa umri wake umekimbia mbio ndefu, lakini bado ana jeuri ya kuja uwanjani kutazama soka, hasa Fountain Gate FC ikiwa inacheza. Na kinachovutia zaidi, bado ana nguvu ya kutembea mwenyewe, hukumbuka mambo mengi na uwezo wa kuona mbali kama binti wa miaka 20. Bibi huyu alikuwa ni shuhuda wa mechi zote 15. Alikuwepo kiwanjani kuanzia mwanzo wa mashindano hadi mwisho. Jambo hili lilimvutia sana Rais wa Fountain Gate Academy Tanzania, Japhet Makau, pamoja na mmiliki wa City FC Chidi Okonkwo, ambao kwa pamoja wakawa wamempa zawadi ya jezi ili iwe kama kumbukumbu kwake. Tukio la tatu ni kuhusu mwandishi wa habari kutoka Ghana, Mickey Junior, ambaye alikuwepo Babati kushuhudia mashindano haya, na kwa heshima Rais Makau akampa jezi ya timu yetu kama sehemu ya kutambua mchango wake katika soka la Afrika akiwa kama mwandishi.
I mean, it's good opportunity to also explore and to go out of Dar es Salaam to see many different places. So when I hear about the tournament, I say, no, why not for me to come here and to observe. So my impression is that it's good opportunity for other clubs to try their players. I like the attendance of the fans, to see the interest. I mean, it's incredible. And good football also on display. You are able to see some raw talents that in the future they can shape them to be very good. So all in all, kudos to the organizers, and I hope that maybe going forward, more clubs can also take part.
Tukio la mwisho lilihusu mtoko wa usiku. Viongozi wa klabu zote pamoja na waandaaji wa mashindano haya walikutana usiku kwa ajili ya kupata kahawa na chakula, lakini kubwa ilikuwa ni kufahamiana na kubadilishana mambo mbalimbali yanayohusu klabu ya mpira wetu kwa ujumla. Tukio hili liliongozwa na Rais Makau, huku mgeni rasmi akiwa ni Rasi wa Manyara, viongozi wa chama cha soka mkoa wa Manyara, Mariamu Mohaji, na vyombo vya ulinzi na usalama. Turudi kwenye soka sasa. Hatimaye timu nne zikakutana nusu fainali baada ya vita kubwa ya kuwania nafasi hizo. Nusu fainali ya kwanza iliwakutanisha Namungo na Tabora United, mchezo uliomalizika kwa ushindi wa magoli 2-1 walioupata Namungo na wakawa timu ya kwanza kwenda fainali.
Chanda wanapata bao la kutangulia Tabora, hatua moja kuielekea fainali. Je, watamaliza vipi? Tusubiri na kuona. Kiza mpira ule akairuka Adam. Ilikuwa ni nzuri sana hii katika shambulizi na imetiki, mambo yamekubali. Cyprian Kipenye ameiacha kwa Rogers Gabriel, ingiza nafasi ile. Oh, Almanusra, yes, wana level scoreboard. Abdulaziz Shahame anaitumia vema fursa ambayo ameipata. Swanya ameweka kwenye njia ya nafasi Bechaz Lukindo Shahame Salum.
Abdalla Chuku amini kilichotokea. Abdul Karim Kasim Kiswanya water pass kumtafuta hapa Charles Lukindo ambaye alichagua kumsetia Abdul Aziz Shame. Ni bao la pili kwa